Kama jana unijazie buku mbili, sawa? Hakikisha mchuzi wa kusaza sana tunyama huu unaweka sasa nawe. Unakaza. Sio utaniwekea hapo ukifika kwa kutoka mnofu moja inakuwa sio poa. Ah, sasa ulikuwa unataka nitoe 5,000?
Ah, asalamu alaykum shehe.
Wa alaikum salam sheheri.
Naona nao uende kale.
Chalaha shami sinawi kwenda kula hapa, niko nashika uzu.
Mwatauzi kwa mantilie?
Hapana. Hapana, unajua shehe wangu, inaonekana siku hizi wao hausali au msikiti kwetu basi hauingii. Sasa hivi kuna tatizo la mabomba pale msikitini kwetu. Mabomba yanasumbua sana sasa hivi shehe wangu. Kwa hiyo mimi nilichokifanya ni kama vile kusaidia Waislamu wenzangu wasipate tabu, tupunguze msongamano wa msikitini shehe wangu, unajua? Kwa hiyo ninachokifanya mimi ni kushika udhu hapa ili nikifika kule nasali. Yaani nisibanane na Waislamu wenzangu. Kwa hiyo nikifika pale kusali, kusali, kusali basi shehe wangu, si unaona inakuwa nawarahisishia na Waislamu wenzangu.
Kwa sasa hivi uzu ndo mnatia kwa mantilie.
Sina nashika tu udhu ili nikienda nikifika msikitini nasali tu. Inabakia ni ya kusali tu.
Ah, na sana shilingi 2000 uliagiza. Unakulia msikitini utalia hapa hapa.
Nyie na yeye umesikia?
Mungu akurehemu sana shehe wangu. Yaani sasa hivi kwa sababu huu mwezi wa Ramadhani kabla ya kula kwanza unaanza kutia uzu. Hiyo ndo sunna au?
Mimi nishakwambia nashika uzu. Sasa maswala sio ya sahani 2000 yamekujaje?
Hongera bwana.
Mimi naitwa
Usinikumbushe, ngoja, ngoja. Nitakumbuka mwenyewe. Tulia.
si nilikuwa nakaa pale
Tulia, tulia. Wewe nakumbuka ilikuwa
ni kitambo.
ngoja. John. Sasa yeye, ndio najiuliza sura inakuja, inapotea.
Ewa.
Inakuja, inapotea.
Mimi nilikuwa pale backbencher, tulikuwa wanne, mimi, Hamisi, Juma, Samii ndo alikuwa anakaa pale katikati.
Nyie ndio mgoga pepo likija mnasema ah, hii imeisha. Unakumbuka? Alafu maisha yamewashika.
Ah, bwana kitambo. Oa, Sasa hivi uko wapi?
Oya. Nipo mtaani tu hapa, mimi niko napambana pambana na maisha yangu hivyo, siku zinaenda sawa.
Unapambana kama ulikuwa unapambana kule. Kule ulikuwa unapambana wewe.
Nafanyaje? Nilikuwa natoboa ozone, unajua kutoboa ozone?
Ah, ulikuwa unapambana.
Unaloweka miguu, sawa?
Unasoma asubuhi.
Unakunywa kahawa mpaka asubuhi.
Mimi nikawa nataka kulala, wewe unawasha taa, unasoma, toa kusoma lu. Vipi sasa hivi? Unaendeleaje huko masuala ya urubani?
Yaani mara mia ningejua kwamba napoteza muda kule, ningeanza kilimo mapema.
Ulikuwa unasoma mbwa wewe?
Na unastahili kuniita mbwa kwa sababu nilichokisomea sikifanyii kazi.
Yaani na ulikuwa usomi tu, unasoma unaweka miguu.
Na nilikuwa nikiloweka miguu na kunywa na kahawa ili nitoboe ozoni.
Sisi tunaenda club, wewe unataka kusoma. Kuna ndo kuangalia mechi, wewe unataka kusoma.
Yaani hakuna kitu kinaniuma sawa kwenye hii dunia kama sikuendaga klabu enzi zile, sawa?
Ulikuwa unasoma.
Yaani kipindi nasoma sikuenda klabu, nikaa nasoma ili nje nipate kazi nzuri, niwe na maisha mazuri. Alafu na yenyewe maisha mazuri sijayapata na klabu sikuenda. Inaniuma hiyo.
Na ukwenda. Yaani wewe unateseka duniani na bado huko. Sasa she, mimi ngoja nijipatie soda hapo ya baridi naona.
Ah, mimi mwenyewe nilipata kasoda hapa na sia kiu.
Kwa soda. Si umefunga she?
Mimi nakwambia yaani unajua
She.
Jipatie soda.
She bwana ili bwana she bwana. Kwa
Usijali, kuna kupitiwa ndugu yangu, unajua?
umepitiwa.
Kuna kupitiwa.
Au tuchukue. She.
Kunywa.
She hata
Kunywa, kunywa kaka. Kunywa, niko nakusubiria.
ulipitiwa.
Kunywa kaka.
Nachukua mbili.
Si unywe awe, chukua moja.
Hata utaichukua utaiweka baadaye.
Basi tuonana baadaye bana. Mambo haya ya kuharibiana. Mimi ningekunywa kasoda hapa na eti hey, yanakuhusu. Basi nitakuwa pale hivi. Mbwa wewe.
Bwana mimi nipo pala.
Asalamu alaykum kaka.
Wa alaikum salaam. Heri.
Alhamdulillah.
Umefunga?
Nimefunga.
Umefunga kweli wewe?
Nimefunga kaka.
Fatma.
Be.
Huyo amefunga?
Kafunga.
Nimefunga.
Leo chungu cha ngapi?
Chungu cha sita kama sikosei.
Unaona? Unaona unamtetea huyu, hakuna mfungaji hapa. Kuna kobe hapa. Unawekea chungu cha sita leo? Unawekea chungu cha sita leo kabisa? Tuko chungu cha ngapi?
Cha 11.
Umemsikia aliyefunga? Umemsikia mwenye imani? Umemsikia mwenye kufuatilia funga? Umemsikia? Kobe mkubwa wewe. Kumbe jioni nafika tunafuturu, tunajua tunafuturu wote tuliofunga, kumbe wewe ni kobe. Huyu ndio unasema kafunga huyu. Wakufunga yuko hivi.
Labda hesabu, lakini mimi namuona kila siku anafunga.
Hakuna cha hesabu hapa, kuna tashwishi hapa. Yaani nina tashwishi na wewe kabisa, wewe ufungi. Umejaa uibilisi. Qalbu wahid. Mwangalie macho yake. Hebu niangalie hapa. Niangalie. Angalia macho kabisa, yanaonyesha kabisa huyu ni kobe. Kobe mkubwa wewe. Nataka mfunge. Sitaki kitu kingine.
Ela futari kaka.
Ah, hela futari.
Kweli futari.
Pale mezani kuna 2000 mtachukua, sawa?
2000 sasa haitutoshi, ni ndogo.
2000 sana nunua nini?
Vinye mnajielewa kweli? Au mnaelewa maana ya kufunga? Maana ya funga ni kujaribiwa. Huu ni mwezi wa toba, lakini ni mwezi ambao unatakiwa ujaribiwe imani yako. Funga sio kushiba. Funga sio futari. Funga sio daku. Funga ni imani yako, unajaribiwa. Sasa unasema 2000 haitoshi, una maana gani? Maana yako ni nini? Wewe umefunga au unataka kuja kushiba baadaye? Funga maana yake ni kupitia majaribu. Mimi hapa na majaribu. Ndio maana nawachia 2000 niangalie imani yenu. Yaani hapa ninaangalia imani yenu. Ni haba au sio haba? Ndio nachokiangalia. Sio Na hapa ndio kipimo chenu halisi cha imani yenu.
Kweli.
Kuna 2000 iko pale.
Kweli.
Mama wewe, chakula chako kitamu sana. Sasa fanya kitu kimoja. Weka kama cha jana. Chape chap chapu niende kwenye job huko.
Dada una wali mtamu wewe.